Na wakulima wa kahawa kaunti za Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet wanatoa lalama zao kwa malipo duni ya zao lao kupitia shirika la kiserikali linalojumuisha ama jukumika kutafutia zao la kahawa soko. Na mpicha mwanahabari wetu Claire Nyako na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kwamba in case wangehitaji zaidi waweze kupata ujumbe na ufafanuzi.
Wakulima hao wamemlalamikia waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui kuhusu gharama ya juu ya kuzalisha zao la kahawa inayopelekea bei ya shilingi 80 kwa kilo na kuwapa mapato madogo.
Waziri hakuwa na information ya kutosha juu ya kahawa ambayo tuna produce katika Uasin Gishu. Mkutano ambayo ilikuwa imeitwa na waziri ilikuwa ni kuongea juu ya cherry, na sisi katika Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet hatuna kahawa ya cherry. Sisi wakati hii kahawa yetu ni parchment. Kahawa zetu hatupeleki kwa sababu county government haiissue permit. Hiyo ndio ambayo imekuwa ni kero. Wakulima wako na kahawa katika manyumba zao, na tumeambiwa kwamba huwezi kudeliver kahawa kwa sababu lazima mpitishe kahawa katika cooperative.
Tulikuwa tunataka tupatiwe shilingi 80 mara saba, kwa sababu kilo 7 ya berries inaleta kilo 1 ya kofi yenye imetengenezwa vizuri.
Akizungumza katika ukumbi wa Eldoret Sports Club, Waziri Chelugui amewashauri wakulima kuuza mazao yao kupitia vyama vya ushirika, pendekezo ambalo limepingwa vikali na wakulima hao.
Usimamizi mbaya. Ndio maana tuko na new bill before Parliament and Senate, the coffee bill, the cooperative bill iko before Senate and Parliament. Tunataka mkulima afaidike zaidi kuliko hao watu wa katikati. We are now on sale number 10. We have seen great price increase ya kahawa. In the last auction, kahawa ilikuwa inauzwa shilingi dola 201, which is equivalent to over 34,000 ya Kenya shillings per bag. That works out to about 91 shillings per kilo of cherry.
Hata hivyo, gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii ameahidi kuwa serikali ya kaunti itafufua mashirika ya kuhakikisha wakulima wadogo wanajumuisha mazao yao ili wapate soko na haja ya kujengwa kwa miundo misingi ya kusaga na kukausha kahawa yao.
Cooperatives zimekuwa tabu kidogo, lakini hazijaleta ile vibrance, hazijaleta ile uhai ya cooperative. Tumekuwa na cooperatives ya kila aina, hii yetu ya county, na nimeona Musco, mtu ya Musco, nilikuwa member ya Musco Moi University, na hiyo kitu ilifariki, nasikia kuna roho ya Mungu inakuja itafufuka hivi karibuni, hata mimi nitapona.
Chelugui ameratibiwa kuwa na kikao kingine na wakulima hao ili kuafikiana. Nikiarifia Runinga Magharibi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Claire Nyako.